Wa Tanzania na Botswana mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania kumkaribisha nchini mgeni wetu Mheshimiwa Mokgweetsi Eric Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana. Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanzania pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Ziara yako nchini inatoa fursa ya kukuza uhusiano na urafiki wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Botswana ni nchi marafiki na uhusiano wetu ulianza tangu enzi za harakati za ukombozi. Tanzania na Botswana pamoja na Zambia zilikuwa waanzilishi wa nchi za mstari wa mbele, yani frontline states, ambazo zilitoa msaada mkubwa kwa wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika ambazo zilikuwa ni Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia na Zambia. Botswana ilitumika kama njia kwa wapigania uhuru waliotoroka nchi zao kuja Tanzania na Zambia kupanga mikakati ya ukombozi. Miongoni mwa wapigania uhuru tuliowapokea kupitia Botswana ni Mzee Nelson Mandela ambaye alikuja Tanzania kwa ajili ya mikakati hiyo, lakini the safe pathway ilikuwa ni Botswana. Tanzania na Botswana ni miongoni mwa nchi zilizounda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani Southern African Development Community, SADC ya awali ile mwaka 1980. Hii yote ni uthibitisho kuwa Tanzania na Botswana ni nchi zenye uhusiano wa muda mrefu. Hivyo basi, kama nilivyosema, ziara hii inatupa fursa ya kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wetu. Katika vikao hivyo ni kama yafuatavyo. Mheshimiwa Masisi alijikita zaidi katika kutafuta namna ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu, hususan katika nyanja za kiuchumi, na katika hilo tumeangalia eneo la biashara na uwekezaji. Aidha, Botswana imewekeza nchini miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 231 ambayo imetoa ajira zipatazo 2128 kwa Watanzania. Na miongoni mwa miradi mikubwa waliowekeza ni ule mradi wa Mlimani City. Wengi tunakwenda pale kununua, tunakwenda na watoto wanacheza na nini, lakini ni uwekezaji wa Botswana walioingia mkataba pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nataka nitumie fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutalinda mradi ule uweze kuendelea kwa muda mrefu, kwa sababu mradi ule pia mbali na biashara imekuwa kivutio kwa Watanzania wengi. Hata hivyo, pamoja na kuongezeka kwa biashara na uwekezaji, mimi na kaka yangu Masisi tumeona kuwa kiwango hicho ni kidogo sana ukilinganisha na uhusiano tulionao na fursa zilizopo kwenye mataifa yetu mawili. Hivyo basi tumekubaliana kuwahamasisha wafanyabiashara wa mataifa yetu mawili kuchangamkia fursa zilizopo. Lakini pia tulikubaliana kutanua maeneo ya ushirikiano na kubadilishana uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Botswana inasifika kwa kupiga hatua kubwa kiuchumi barani Afrika. Na sekta za uchumi wa Botswana ni madini, yaani almasi, ambapo inaongoza kwa kuuza madini hayo duniani. Lakini haiongozi kwa bahati mbaya. Botswana ilijipanga na kujiwekea mikakati mizuri kushikilia zao lao na kuweza kuuza duniani. Kwa hiyo nasi tumejifunza mengi kutoka kwao na tumekubaliana timu yetu ya wataalamu waende Botswana kujifunza mikakati ya kufikia nafasi ambayo Botswana wamefikia kwenye biashara hii barani Afrika na duniani pia. Hivyo basi tumekubaliana kushirikiana kwenye maeneo hayo. Sambamba na hayo, ili kukuza na kupanua maeneo ya ushirikiano, tumekubaliana kufufua tume ya pamoja kukutana kwa pamoja. Basi tutaangalia njia ambayo ni rahisi na itakuwa njia njema kwa nchi zetu mbili kufanya mkutano huu, lakini ni muhimu mkutano huu ukafanyika kwa haraka ili kuangalia maeneo ya ushirikiano ya kiuchumi na kijamii kwa undani zaidi. Lakini pia tumejadiliana kuhusu masuala ya kikanda, kibara na kidunia, na hasa kuhusu maendeleo ya usalama, ambapo tumekubaliana kuendeleza ushirikiano hususan kupitia taasisi ambazo nchi zetu ni wanachama kama vile SADC, Umoja wa Afrika na kama vile SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Mwisho na kwa kifupi, hayo ndiyo tuliyojadiliana na kakaangu Masisi, na nataka kuitumia fursa hii kurudia tena kumshukuru kwa kuja kutembelea Tanzania, na kwamba kutembelea kwake na tuliompangia kufanya kumempa hamu naye anialike mimi kwenda kwake, na nimepokea mwaliko huo wa kutembelea Botswana. Nimemwahidi kwamba nitatembelea wakati utakaporuhusu, lakini nimemhakikishia kwamba nitatembelea Botswana. Mwisho kabisa, napenda kutumia fursa hii kuhakikisha au kumhakikishia tena kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi yako Botswana katika nyanja zote tulizokubaliana. Niwahimize tu wataalamu wetu kuhakikisha kuwa yale yote ambayo leo tumekubaliana basi yatekelezwe kwa haraka sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na wanahabari. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mokgweetsi Eric Masisi kwa ajili ya kutoa hotuba.
I would like now to invite
Re a le amogela ka pula.
No, thank you very much. Asante sana. Tuko pamoja.
We are together.
It will get better. Your Excellency, Madam President.
Mheshimiwa Rais.